Baada ya kumpata Tabibu Madu na kupeleka moja kwa moja kwenye ndoa. Kwenye ndoa leo niko pande za Tandale. Tandale leo bala pale tumetimba kwa ajili moja tu ya kuongea na makungwi pale. Ndoa za siku hizi pale pande za Tandale zikoje? UwanjaWaFisi una nini? Je, UwanjaWaFisi pale ndoa za watu zinakufa? Hebu jifunze kupitia hili alafu upate kukaa kwenye mstari wako.
Nari nari.
Kwenye ndoa leo bwana niko zamani walikuwa wanaita Mwembe Sindimba hapa Tandale, lakini siku hizi jina jipya kabisa Bondeni kwa Mandela, lakini ni karibu kabisa na UwanjaWaFisi. UwanjaWaFisi una mambo mengi kweli kweli. Je, unavunja ndoa ndani ya Tandale? Soko lake likoje? Bado linaendelea? Niko na kungwi wa kimataifa ndani ya Tandale. Yeye bwana huyu almaarufu kama mama nani?
Mama Ene.
Mama Ene. Mama Ene yeye bwana, pamoja na kwamba anatembeza ana bidhaa zake za mkononi, anauza zana zetu hizi za marembo kwa wanawake, si unajua unaweza ukajipamba popote. Lakini niko na huyu, lakini niko na Nice na nani?
Nice.
Asha.
Asha. Wote hawa wakungwi masomo wasaidizi, lakini tuko na kungwi. Niambie, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wanakwambia ukija Tandale la kwanza
Mambo yote utakuja Tandale. Kuna usomo, kuna ukungwi, kila kitu.
mambo yote utayakuta hapa.
Kuna wanaume wanaoteleza na wake zao wanaenda fisi Tandale wapo hapo.
Ukija Tandale Nice unakuta nini?
Ukija Tandale unapata mambo yote mazuri hapo.
Yako huko. Wewe unafanya biashara gani?
Mimi kwa sasa hivi sina kazi wala biashara.
Kwa hiyo una kipato chako, umeolewa?
Hapana.
Kwa hiyo pesa za kujikimu unapata?
Nashukuru. Nipo pale nyumbani nikituma vijimboga pale, basi ndio hivyo.
Mambo yanaenda. Kwa nini hutaki kuuza hata kitu chochote? Viko biashara nyingi.
Sio kama staki, nilikuwa nauza vijipochi pochi, si unajua kina mama eh? Mara ukija hayupo, mara hivi, basi vimsinga vyenyewe vinakatika.
Una boyfriend?
Naye.
Unaye? Ndio anakutunza kidogo na?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda vizuri. Asha naye ukija Tandale unakuta nini huko?
Mambo yote yapo huku jamani. Mambo mazuri, mabaya yote yapo huku.
Mazuri mabaya, mimi nataka mabaya. Tuanze na mabaya ndio tuje na mazuri. Mabaya ni yapi?
Mambo ya kuongeleana, maana mambo ya ugomvi ugomvi, vipombe vibaya ndugu yangu, vipombe vinazijaza mwili. Mambo yani mambo yote huku, mambo ya unafiki unafiki, uchawi, mambo yote yamejaliwa huku ndugu yangu.
Uchawi unakuwaje?
Sasa uchawi huku vinakosekana ndugu yangu, uchawi vijui.
Inakuwaje? Yani mtu anakuloga, yani inakuwaje?
Si ndio hivyo hivyo, mtu leo ukimzidi atakuanza na maneno, mwisho atakumaliza na uchawi. Ndio jinsi ilivyo Swahili.
Story gani kali ambayo mtu alifanyiwa kauchawi afu akamharibia?
We acha tu ndugu yangu. Nakwambia hapa tulikuwa tuna kijishughuli hapa cha mwanangu. Shoga yangu kaniletea vijizawadi, nakwambia mara siku baada ya siku bati tu kidogo limempangusa. Donda ndio hilo mguuni.
Nice huyo. Nice ndo alifunga mtaa. Nice alileta nini?
Kafanya vurugu, hajafunga mtaa.
Alifanyaje?
Balaa. Yaani ni balaa loleta yeye kwenye beseni la mwanae huyu yani.
Wewe alikuletea zawadi kibao.
Mgumba kadhaa.
Wewe walikuwa wanakuita mgumba.
Huyu alikuwa mgumba kadhaa. Lakini sasa mgumba baada ya kuzaa huyu akasema si mimi mgumba umezaa shoga yangu nitakufanyia balaa sila nchi hii. Dada usipate picha.
Akanunua nini na nini?
Alinunua vitu vyote zaidi ya mtoto wote, kabati, kitanda.
Kila kitu.
Yaani kila kitu hadi pesa, nguo, na watu tulikula tukasaza kwa ajili ya Nice.
Yeah, Nice huyo. Nice ulijipanga?
Vibaya sana.
Aya, baada ya shughuli ya huyu kumtunza beseni mambo yakaharibika.
Maana ilikuwa tarehe 29, tarehe 30 asubuhi nilikuwa napika pika soja vijimboga mboga vyetu hivi. Kidogo kibati tu kanipitia hapa kwenye kijimguu. Basi nikakaa chini miezi mitatu.
Mguu ulichoma sindano ya tetanus lakini?
Nimechoma kila kitu mpaka VVU nimepima.
Kwa hiyo tetanus umechoma lakini bado ikawa.
Mpaka sasa hivi bado unaniuma.
Hebu tuone. Hapo. Beseni hilo.
Hiyo sio beseni, nilifanya balaa.
Ulifanya balaa.
Maana nikisema beseni nitakwambia nilikuja na beseni, lakini nilikuja yani sijui nikwambie keli.
Ulikuja na keli nzima.
Baba nikwambie hivyo.
Maana palikuwa pana kabati milango miwili, sio kijikabati, yani kabati. Kitanda cha mtoto, bembea, baskeli, tenga la nguo, sabuni
Huna ulichokiacha.
na poti. Yani sikufanya mbambamba kwa sababu mimi ndugu yangu kabisa yani.
Huna jambo dogo. Umefanya udugu wako mwenyewe. Na wakati unataka kujiandaa kumtunza shoga yako, inakuwaje? Unajipangaje? Shanga zako zimenimwagikia shoga yangu. Biashara, matangazo. Hebu inakuwaje? Unajipanga wewe mwenyewe au kuna watu wanakusaidia au biashara gani sasa unaifanya kwa nguvu ili utake kumtunza shoga yako?
Yani kwa mimi binafsi sikuwa na kazi maalumu kwa sababu ndio hivyo vipochi nilikuwa nakopesha kopesha hapa kati, lakini mwenyewe nilikuwa si unajua na mpenzi wangu kidogo ananibusti vile 7,000 basi 4,000 ndio huyo huyo ndio huyo.
Ndio. Ndio huyo alokuweka alama hapa shingoni.
Vile 4,000 ndio navitia kwa kijumbe.
Sasa kwa nini kakung'ata?
Mapenzi tu haya dada.
Hayo, kwa hiyo 4,000 unafanyaje?
4,000 pia kwa kijumbe, kijumbe kupokea jina moja 260,000.
Ah, mnacheza mchezo.
Akate 5,000 yake. Ukicheza majina yako mawili.
Kumbe huku kijumbe kwenu lazima akate hela eh? Mbona mimi jamani kijumbe lakini simkatage mtu hela.
Lazima akate. Utakuwa unakosea sana sana.
Nakosea eh? Lazima ukate kijumbe.
Lazima ukate kwa sababu ile amana ya mtu unakaa nayo.
Jamani mtu unaocheza mchezo, mmeambiwa huko mnatoa 5,000 5,000. Hapa Tandale wao wanatoa 5,000 5,000 kwa kijumbe. Kila mtu ukipokea
Yani siku unaenda kupokea tu mzigo wako pale. Bwana, hela ya kijumbe 5,000 yangu hii hapa inayobakia, mzigo wako huu hapa.
Unachukua. Kwa hiyo ukachukua mzigo wako.
Nikachukua mzigo wangu wa kwanza 400,000 kama na 80 nikaiweka pembeni, nikaenda kwa bwana fundi. Nikachonga kabati na kitanda. Nikacheza tena awamu ya pili, nikanunua vitu vingine, basi mambo yakaisha.
Kwa hiyo hapo ulikuwa umedhamiria Asha safari hii ninamtunza.
Yani ni kwa kusema ukweli, kutokana na mimi Asha naweza nikasema kama ndugu yangu alinipa na mimi nikaweka kabisa nadhiri.
Ah, kumbe Asha alikupa.
Aliniletea beseni hivyo za mwanangu na mimi nikaweka kabisa kwamba akija kuzaa yani nitaenda yani mara tatu ya yeye.
Mtaenda. Hivi mtu akipewa beseni kwa mfano, alafu Asha wewe kakupa kwa mfano, alafu wewe usimpelekee Asha, hii inakuwaje mtaani kwenu ikitokea hivi?
Kwa mtaani kwetu inakuwa mimi naweza nikasema kwamba majaliwa. Unajua kuna kipindi riziki inakuwepo na riziki kuna muda mwingine inakata.
Namna.
Kwa hiyo usitegemee kwamba mimi umeniletea leo afu kesho kutwa wakapata ya kwako nikakuwa sina, kwa sababu kuna kupata na kukosa.
Kakukosa. Kwa hiyo ukikosa hamna ugomvi.
Kikubwa subira. Kwa mimi na ndugu yangu hatuna ugomvi.
Ah, nasema huku tu mtaani.
Kwa mtaani kwetu hamna, hususan mimi. Mimi nililetewa goma. Nililetewa goma nikaja kudaiwa lile goma.
Goma goma hapo umeniacha kidogo.
Yaani nilivyojifungua mwanangu kuna mtu alinikuja kunifagilia uwanja.
Ah.
Lakini baada ya kunifagilia uwanja ule mtu hakuwa na shule, hakuwa na nini.
Ah.
Alijisikia tu kwa sababu tulipishana Kiswahili kwamba nataka mzigo wangu na mimi nikapeleka.
Asha, ukatunzwa shoga na udugu wako, ilikuwaje, ukajisikiaje? Na kabla sijaja kwenye ugumba ambao walikuwa wamekuita watu.
Nimejisikia vizuri kwa sababu mwenyewe aliweka kama nadhiri, mwenyewe kafika muda fulani, tukakaa tukapanga, mbona shule yenyewe haifanyiki, watu wameongea ongea maneno mengi sana. Alafu mimi huyo nakuwaga sijali kwa sababu mpaka nina mimba, kwa sababu mimba ya mwanangu ilipitiliza hadi miezi 10. Na mimba ya miezi 10 watu wanasema sina mimba. Kwa hiyo nikawa naona mambo kama unaangalia tunaona unaangalia tu vitu kama hivyo vinavyoona kawaida. Shoga yangu alioniletea mwenyewe nimeshukuru, nimefurahi. Kunapo majaliwa, maana mwakani anaweza akaolewa bibi huyu na nitampelekea. Vitu vya kawaida tu hivyo kwetu.
Waache. Huyu mwakani kuna ndoa huko eh?
Anaolewa shoga yangu.
Mtanialika lakini.
Ah, usijali shoga yangu.
Lazima utakuja. Kwa sababu gani? Mungu alivyowajalia tarehe ya mwezi mmoja, siku moja, tarehe moja, watoto wao na mwezi wao mmoja wote wamefuatana. Huyu mwana anafikisha miaka 4 si kwa 3, huyu ndio siku anazaa. Kwa hiyo ni ndugu yani. Kwa hiyo huyu lazima atafanya sherehe. Yaani atafanya sherehe yani ya nice kubwa.
Atafanya sherehe kubwa. Kwa niambie, kwa nini ndoa za sasa hivi zinavunjika vunjika?
Ndoa sasa hivi zinavunjika, sababu kubwa sana ni simu. Makungu tunajitahidi kuwafunda na wanasikia, lakini simu mtu bwana akishika simu ya mwenzie akisikia message imeingia, basi eti tuone ni nani. Sasa kuna mwingine anajua mtu anaishi na mwanamke wake na mkewe, lazima ataleta tu chokochoko. Unajua ugali ni kitu kingine sana. Nice anakula ugali pale vizuri tu na mume wake. Basi hila. Mwingine sasa hajatongozwa, anatafuta namba ya mume wake Nice, anaanza kuchati naye. Na mwanaume unajua tena mwanaume kama shetani. Wewe mwenyewe umejishawishi kwake, lazima naye atajishawishi na wewe vile vile.
Ndio, ukianza namaliza.
Kwa hiyo ndoa kubwa anamaliza. Anamaliza. Na wengine hawa wadada poa sio huko ofisi, wengine wakuzungukia huko.
Wanaume wengine anakitoka pale ona, ngoja niende huko.
Kwani UwanjaWaFisi bado unaendelea huko?
Kuna chaji yani. Watu wapo fisi wanakwenda mpaka kesho.
Wanaenda mpaka leo.
Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hicho.
UwanjaWaFisi wadada ni wanaotoka hapa mtaani au wengine wanatoka mikoani?
Una wadada wengi ni wageni bwana. So hapa.
Wageni wengi, wageni.
Hapa watu wana heshima zao wenyewe.
Watu wana heshima zao. Wanachukuliwa majumbani wenyewe.
Hawana chukula majumbani ndio wanaolewa.
Ndoa.
Ulikuwa bado hujajaliwa na Mwenyezi Mungu, unasubiri heri yako ije ishuke uolewe.
Kuna wanandoa ambao wanaenda UwanjaWaFisi. Kuna ndoa zinavunjika kwa ajili ya UwanjaWaFisi.
Wapo watu wanagombana na makesi tunapata.
Inakuwaje sasa? Mtu ameolewa afu anaenda UwanjaWaFisi. Shida hasa inakuwa nini?
Wanaolewa. Shida kubwa sasa ni wanaume, sio wanawake. Ni wanaume
Wanaenda uwanja wa
wanaenda UwanjaWaFisi. Huku kingine kikubwa chake, wengine wadada ambao sio penda kujishughulisha, wanataka kila siku kuwalazimisha wanaume, mara ninunulie mume wangu sare hii, sare hii. Kwa hiyo vile mwanaume mwingine anaona buguzazi hawezi, sema atafanya nini?
Ataleta mambo hayo.
Lakini ukiwa unachoma karanga, unachoma mahindi, wewe mwanaume tu, ili mradi tumeomba ruksa mume wangu, kesho kutwa nenda shughuli kwa mama hivyo, anakuambia wewe nenda tu ruksa.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wewe tupie jicho lako. Sakina binti walioka, wewe ndio nahodha wako. Tashtiti za leo ndo zinazofuata, na hizi ni tashtiti za status zinakuja moja kwa moja. Kumbuka hakuna kulefti, lakini kumbuka wanakuambia weka maneno, na maneno ninayoweka kutoka kwenye tashtiti za status, anasema ujumbe wangu wa leo waendee wote wenye nyota ya manyakunyaku, wapo kwa kuharibu ndoa za watu. Ukitoka toka mazima, nyuma usirudi, mstukere, umeshindwa kukila, mbona wakitia hila? Status hiyo mtu kaweka na mambo yake, mambo ya status. Leo sitaki kuisema sana, lakini huyu bwana ni mke mwenza, inakuwa hapo dukuduku limemdonga, kaona labda bwana kafanya mambo, basi anamtupia maneno. Mimi la ziada sina, na waacha hao wake wenza ambao wameamua kurushana roho, lakini ndani ya Facebook huko, Instagram, WhatsApp wanarusha status namna hii na mambo yanakuwa hiyo. Ukikishindwa kukila basi usikitie hila, si chako hicho.
Nari nari.